Nitamuimbia my Father, kwa kuwa yeye ameniona.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Oh, nitamwimbia Baba yangu, kwa kuwa yeye ameniona.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Oh Baba, nitamwimbia Dadi, kwa kuwa yeye ameniona. Nasema,
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
oh Baba, ameniona, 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 ameniona maisha yangu, ameniona na nyumba yangu, ameniona watoto wangu, ameniona ndoa yangu, ameniona kazi yangu, ameniona huduma yangu, ameniona, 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 ameniona hali yangu, ameniona, ameniona, nikitoka, nikirudi, ameniona, iwa nyumbani, iwa kazini, kanisani.
Ameniona, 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 ameniona. Pokea sifa, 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 pokea.
Oh Baba, oh Baba, oh Baba, oh Baba, oh Baba, oh Baba, hapa Mombasa, oh Baba. Huku nitakwenda, kuna Mungu mwingine nitamuabudu, mwingine kama wewe.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Mama yangu aliniambia nisiende kwa waganga, kuna Mungu mwingine nitamuabudu Baba.
Hakuna Mungu mwingine. Na ya tatu umeniponya.
Kufika hapa ni muujiza Baba,
Yawe kufika hapa ni muujiza, kufika hapa ni muujiza, kufika hapa ni muujiza.
kufika hapa ni muujiza my Father.
Baba, kufika hapa ni muujiza, kufika hapa ni muujiza, kufika hapa ni muujiza.
Sema nami kama mtoto Baba, oh Baba, oh Baba,
Baba, sema nami kama mtoto, sema nami kama mtoto, sema nami kama mtoto,
sema nami kama mtoto Baba.
sema nami kama. Wanataka kunimaliza, wanataka.
Inue mtu, litume neno Baba, naomba unitumie kama chombo, watu wakapone, watu wakafunguliwe, watu wakaitwe vyombo vipya. How I pray Jehovah God, ya kwamba utatukumbuka, utasema na siku ya leo, utaponya maisha yetu siku ya leo, utaponya nafsi yetu, oh God. Bwana Yesu, siwezi bila wewe, ninahitaji msaada wako sasa, ninahitaji unitawale, ninahitaji tuongoze, ninahitaji unene nasi. Fungua anga zetu, fungua maisha yetu Bwana, fungua Bwana, ponya Bwana, komboa Bwana, inua, tenda jambo jipya kwetu siku ya leo, tukakuone wewe ndio unaweza mambo yote. Walio kanisani wanakufuatilia kupitia kwa telecast hii, tunaomba Bwana utakutana nao.
Maisha yao hayatabaki kuwa ya kawaida, anga zao utazibadilisha. Uinuliwe Yesu na upewe sifa kwa sababu ya mambo makubwa unaenda kutenda. Asante Yesu. Chukua usukani, chukua usukani, chukua usukani, chukua usukani, chukua usukani Baba. Bwana wa mabwana,
Wastahili kuabudiwa, wastahili,
umetenda mema.
wastahili kuabudiwa, wastahili ewe Yesu, wastahili kuabudiwa, wastahili,
Bwana wa mabwana,
wastahili kuabudiwa, wastahili ewe Yesu, wastahili kuabudiwa, wastahili,
umetenda mema,
wastahili kuabudiwa, wastahili ewe Yesu, wastahili kuabudiwa, wastahili,
umetenda mema.
wastahili kuabudiwa, wastahili ewe Yesu, wastahili kuabudiwa, wastahili, wastahili kuabudiwa, wastahili ewe Yesu, wastahili kuabudiwa, wastahili,
Oh, Bwana wa mabwana, umetenda mema.
wastahili kuabudiwa, wastahili ewe Yesu, wastahili kuabudiwa, wastahili,
Oh, umetenda mema.
wastahili kuabudiwa, wastahili ewe Yesu, wastahili kuabudiwa, wastahili,
Oh Baba, Bwana wa mabwana, umetenda mema.
wastahili kuabudiwa, wastahili ewe.
Mkononi mwako. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki, na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Ikawa Musa alipouinua mkono wake, Israeli walishinda, na alipoushusha mkono wake, Amaleki walishinda. Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito, basi wakatoa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia Haruni na Huri. Wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu, mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa. Yoshua, watu watatu waliotajwa in that verse.
Watu watatu waliotajwa in that aliwachagulia mtu ambaye anaweza akawasaidia. Ndipo Mungu amechagua leo mtu ambaye anaweza akasaidia nyumba yako, anaweza akasaidia ndoa yako, anaweza akasaidia biashara yako, anaweza akasaidia watoto wako, anaweza akasaidia maisha yako ambayo ni magumu, ambayo ni ya matatizo, ambayo ni ya kilio. Bible yangu inasema ya kwamba nao Waamaleki ndio hawa, na Waamaleki wamekuja kivita. Bible inasema ya kwamba Mungu akamwambia Musa wapande juu, na akamwambia wachague watu wa kupigana vita, sio watu wote ambao hupigana vita. Israeli wakapigwa na Waamaleki. Mara nyingi wakati mikono ya nabii iko juu huwa tunashinda, wakati mikono ya nabii iko chini huwa tunashindwa. Ni nini kitafanya mikono yake iwe juu? Ni kuwa karibu na yeye na kuwa kwenye maombi na yeye, hapo ndipo utashinda. Maandiko anasema wakaona mikono ya Musa inakaa mizito, ikabidi Haruna akuwe upande wa kulia na ule upande wa kushoto, wakasimama kwenye mawe wakamshikilia mikono. Hakuna watu ambao wanaenda kushika mikono ya nabii, wakishikilia mikono ya nabii hiyo familia inashinda. Wakishikilia mikono ya nabii, hiyo vita ambavyo umepigana, ninasema unaenda kushinda. Maandiko yanasema wakati ambapo mikono ilikuwa juu walishinda Waisraeli. Hebu nitangaze leo, kuanzia siku ya leo unaenda kushinda hivyo vita ambavyo umekuwa ukivipitia. Ninatangaza ya kwamba utashinda. Sijui kama niko na watu ambao wanaelewa wakati wa kushinda vita ndio huo umefika. Hivi vita ambavyo baba yako alipigana unaenda kuvishinda. Hivi vita ambavyo mama yako alipigana, raposakatakata, unaenda kushinda. Hivi vita vya kijijini unaenda kuvishinda. Hivi vita vya mjini unaenda kuvishinda. Hivi vita ambavyo umeng'ang'ana navyo miaka na mikaka, vita vya mashamba, vita vya kazi, vita vya huduma, nimekuja nitangaze ya kwamba unaenda kuvishinda. Ni kweli umeng'ang'ana, umeingia kwenye vita na unashindwa itakuwaje. I came to declare utashinda vita. Hivi vita ambavyo miaka nenda miaka rudi umepigana navyo, unaenda kuvishinda. I came to declare in this revival watu wanashinda vita, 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 vita. Hii mateso umepitia, kumbe ni vita vya Waamaleki, magonjwa ni Waamaleki, kukataliwa ni Waamaleki, pesa ndio hii inaingia, lakini huoni maana yake. Ikiingia inaenda hospitali, hii nayo ni vita. Tunanyamazisha, mikono yangu iko juu, lazima utashinda. Mikono yangu iko juu, lazima utashinda. Ninatangaza siku ya leo, naingia kwenye anga yako na kutangaza vita utashinda. Naingia kwenye anga yako na kutangaza ukianza biashara lazima itafanikiwa. Naingia kwenye anga yako na kutangaza ndoa yako itakuwa ya amani. Naingia kwenye anga yako na kutangaza utafanikiwa. Naingia kwenye anga yako na kutangaza utainuka. Naingia kwenye anga yako na kutangaza watoto wenu watasoma, watapita, watafanikiwa, wataolewa, wataoa, watajenga nyumba na watakaa ndani. I came to declare hii vita mmepitia vya on off kwenye ndoa, tunatangaza leo hii wa wana wa Israeli.
Amen.
Wakaona ni kama ni kamchezo kanachezwa, maana mikono ya Musa ikiwa juu wanashinda, mikono ya Musa ikishuka chini ushindi unakuwa upande wa maadui. Hii michezo imekuwa kwa maisha yako, eti unabarikiwa kidogo kidogo, kilio. Tunaenda kukataa leo in the name of Jesus.
Amen.
Kama ni kubarikiwa, watu wabarikiwe kabisa.
Amen.
Kama ni kazi, watu wapate kazi kabisa.
Amen.
Kama ni watu kukaa kwa ndoa, si waolewe wakiachwa, wakiolewa wanakaa kwa ndoa completely in the name of Jesus.
Amen. Yes.
Inakuaje mtu afungue business then afunge business? Akija akiombewa na pastor, business inasimama. Akiondoka kwa pastor, business inaisha. Wakajiuliza, what can we do now? Huri simama upande wa kulia, huyu mwingine kushoto. Tukisimama bado hatuna nguvu za kutosha, tuweke mawe. Wakaweka mawe, wakasema tushike mkono wa kulia na mwingine wa kushoto. Rapasakatalabakata. Tunaenda kushikana mikono na huyu pasta hatachoka, kwa sababu kuna mwingine amemshika mkono wa kulia na mwingine wa kushoto.
Amen.
Alafu akisema ushindi, ushindi, ushindi unapatikana.
Amen.
I came to declare from today, unaposhikana mkono na mimi tuombee that family, leo hiyo familia itabadilika.
Yes. Amen.
Tunaposhikana mkono tuombee hawa watoto, hawa watoto wanaenda kubadilika.
Yes. Amen.
Kumbe the problem ni kuondoka kwenye uwepo, na the problem ni mikono ya pasta ianguke. Ikishuka tu unapigwa, ikisimama unashinda. Naomba Mungu anisaidie hii mikono yangu isiwahi shuka.
Amen.
Hii mikono kupanda na kushuka kwa Musa inamaanisha nini? It means every time ninakukumbuka kwenye maombi. Sasa lazima uelewe, kila mtu alikuwa ameshikilia mkono wa kwake. Mwingine alishikilia wa kulia, mwingine akashikilia wa kushoto. Na akasema sitachoka, mimi nataka nishikilie. Na kwa sababu alishikilia mkono, yeah, walishinda vita.
Amen.
Kumbe the problem, hata mimi naanza kupata ufunuo. The problem, hatushikagi mkono wa mwenye anatuongoza na kutuombea. In other words, hatuko in total agreement. So walikuwa wakiacha wanapigwa, wakirudi wakishikilia mkono. Sasa wakaona hii nayo vipi? Pasta wako anawezaje akashusha mikono? Anaweza kasirika akarusha mikono akasema na ikae hiyo. Ndio unasikia business ilikufa, ndoa iliisha. Yuko mama mmoja siku moja alichukua microphone ya pastor wake, na yeye alikuwa ni assistant pastor, na hakuruhusiwa kutumia hiyo mic. Pastor alipokuja akapata microphone imeharibika, Akauliza mic nani alitumia? Ile mama akaropoka akasema ni laani nife basi. Anaropokea pasta, na pasta si lazima akurushie mikono uone amerusha. In the spirit ukisikia kwamba mikono ilipokuwa chini inamaanisha roho ya yule utapigana wewe. Hivi vita sometimes hatupiganangi sisi.
Amen. Yes.
For example, vita vyangu mimi ni babangu wa kiroho anapigana.
Amen.
Mimi sina vita za kupigana. Vita vyenye mimi nitapigana ni vya kwako. So as long niko na one accord na baba yangu wa kiroho, then unapata ya kwamba mimi namshikilia mkono. Nikimshikilia mkono, yeye ananiombea, anapigana vita vyangu. One day niliwaambia baba ni mwavuli, baba ni mabawa.
Amen. Amen. Yes.
So anytime vita vinakuja, vya kwako napigana, vya kwangu anapigana, because ninahakikisha kwamba tuko in one accord.
Amen.
Hebu nitangaze vitu kwenye anga yako. From today, from now,
Yes.
kila vita umepigana vinafika mwisho.
Yes.
Nitangaze mara ya pili, from today, kila vita umepigana vinafika mwisho.
Yes. Amen.
Hauelewi. Nasema mara ya tatu, from today, kila vitu umepigana vinafika mara ya mwisho.
Yes.
Maana Sunday tunakuja kusherekea hapa, hatukuji tena kupigana vita.
Yes. Amen.
Kila vita ambavyo umepigana mpendwa, vinafika mwisho in the name of Jesus. Walioshikilia pesa yako achilie, walioshikilia biashara yako achilie, walioshikilia kazi yako achilie, walioshikilia ndoa yako achilie. Kumbe sometimes watu wanapigananga vita, wanakuanga ndoa zao zimeshikwa, biashara zao zimeshikwa. Biblia inasema vita sio vyetu, vita ni vya Bwana. Ninatangaza kuanzia leo hivi vita tunaviachia Bwana, na Bwana tunapomwachia vita vyetu, ushindi unakuwa ni sehemu yetu. I came to declare today ya kwamba vita vimeisha. Wewe ni mtu wa kushinda na si wa kushindwa. Ninasema wewe ni wa kushinda. Walipigana na baba yako na mama yako, lakini sasa kwako unashinda vita, maana sio wewe tena utapigana. Ninatangaza anointing iliyo juu ya kichwa changu, ninatangaza inaenda mbele yako na inavunja vunja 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 adui yeyote aliyejiinua. Kuna watu wako hapa leo kwenda juu, watoto wako wataenda juu. Mafanikio ni sehemu yako. Wewe sio hospitali kila mara. I came to declare, wewe sio hospitali kila siku. Hakuna nguvu ya Bwana inaachiliwa, hakuna neema ya Bwana inaachiliwa, hakuna majeshi wanaachiliwa. Wanapigana vita vyako, wanapigana vita vyako, watawajipange waje. Maandiko yanasema watakuja kwa njia moja, watagawanyika gawanyika vipande vipande, maana wataondoka kwa njia saba. I came to declare today, yeyote ambaye amepigana na wewe anaondolewa kwa njia saba. Nasema amekuja kwa njia moja, anaondoka kwa njia saba. Alikutumia umaskini, unamrudia mara saba. Alikutumia aibu, inamrudia mara saba. I came to declare in the name of Jesus Christ, chochote ambacho alipanga leo kwa jina la Yesu nimekuja kukipangua. In the name of Jesus, nimekuja kupangua mipango zao, nimekuja kuzipangua. Kama Uko na mimi, weka mikono juu, chapia Yesu makofi. Nasema weka mikono juu, chapia Yesu makofi. We are in the winning side, we shall not lose. I come to declare we are not losing, we are winning, we are more than victorious. Sisi ni zaidi ya washindi, we are more than conquerors, we are more. The Bible says they shall fight us, they shall not conquer us. Nimekuja nitangaze, yeyote aliinua vita Januari mwezi wa 6 tunamzinga kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema hata maadui wakamua, walipoambiwa na Mungu achaneni nao watu waondoke, wakaendelea kuwafuata. Hakuna watu hata baada ya maombi wameendelea kukufuatilia. Maandiko yanasema wakafika mahali pa kuvuka. Walipofika mahali pa kuvuka, the Bible inasema ya kwamba Musa akavuka vizuri. Leo tunafika mwisho. When you are almost into your miracle, kitu kinatokea kinaondoa muujiza. I came to declare ya kwamba from today hautakuwa tu almost to your destiny, lakini ufike into your destiny. I declare today in the name of Jesus, vita vimefika mwisho, vita vimefika mwisho, mateso yamefika mwisho, nasema yamefika mwisho. Ulizaliwa ukiwa na nyota kubwa, ulizaliwa ukiwa tajiri, ulizaliwa ukiwa na maono, maono wakati wakakamata. Leo ninakurudishia, leo ninakurudishia, leo ninakurudishia. Ulizaliwa kuwa nabii, utakuwa nabii. Ulizaliwa kuwa mhubiri, utakuwa mhubiri. Ulizaliwa wewe ukuwe mwimbaji wa kimataifa, itatokea. Nasema leo, yeyote alisimama mbele yako, tunapita na yeye. Yeyote alisimama kukupinga, leo tunamung'oa mahali amesimamia, leo tunamuondoa. Hakuna kuzuiliwa, hakuna kuzuiliwa. Watoto wako hawatazuiliwa, wazazi wako hawatazuiliwa, ndugu zako hawatazuiliwa. Hiyo nyumba itajengeka, haitazuiliwa. Nasema ya kwamba watoto watasoma, hawatazuiliwa. I came to declare hawatazuiliwa. Sisi si wa kuzuiliwa, sisi ni wa kusonga, sisi ni wa kuinuka, sisi ni wa kupaa, sisi ni wa kusonga mbele. Kama ni wewe, chapia Yesu makofi, shangwe na vigelegele. Nasema leo tunaingia kiwango kipya, tunaenda kiwango kipya, kiwango ambacho hakuna mchawi atakuzuia, hakuna mganga atakuzuia. Nasema aliyeshikilia pesa yako aiachilie mara moja, aliyeshikilia mali yako aiachilie mara moja, aliyeshikilia mume wako amwachilie mara moja. Maandiko anasema Mungu akatuma Musa amwambie Farao, achilia watu wangu. Leo nimesimama kwa madhabahu, naongea na Farao wako, achilia watu wa Bwana, achilia biashara zao, achilia kazi zao, achilia ndoa zao, achilia watoto wao, achilia nyota zao. Nasema ziachiliwe, nasema ziachiliwe, nasema ziachiliwe. Leo watu achiliwe, leo watu achiliwe. Kuna watu wameshika anga yako na wakasema utawahi fanikiwa, lakini leo nimekuja kwa jina la Yesu Kristo nitangaze ya kwamba utainuka tena, utasimama tena, utashinda tena, utafanikiwa tena. Ninatangaza leo ya kwamba utashinda, ninatangaza leo ya kwamba utafanikiwa. Kama unaamini, simama kwa miguu yako leo. Ninatangaza utafanikiwa tena, utashinda tena, hautaendelea kung'ang'ana. Hii roho ya kung'ang'ana tunaweka chini, kanyaga kanyaga, na useme tunaweka chini, kanyaga kanyaga, sema naweka chini roho ya mahangaiko, roho ya mateso, na kanyaga kanyaga. Ushindi, tangaza ushindi, tangaza ushindi. Anza kutangaza ni mwisho wa mateso yako, tangaza ni mwisho wa mahangaiko yako, tangaza ni mwisho wa kilio chako, tangaza ni mwisho, it is over. Hii mateso ambayo umekuwa ukiyapitia.
Inua mikono yako juu, funga macho yako, everybody now. Ukipitia, ukiwa umeinua mikono yako juu na umefunga macho yako, nguvu ya Mungu inaenda kukutembelea. Yanabadilika. Every spirit ambaye inapingana na anga yako inaondoka. In the name of Jesus. Kuna roho naona imewekwa kwenye kizazi chako. Msako ndio naachia, msako ndio naachia, msako ndio naachia. Nimeingia mpaka huko. Ndio hiyo moto, ndio hiyo moto, ndio hiyo moto inachoma hiyo mizimu, inachoma hiyo mizimu. Ndio hiyo inachomeka, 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 ndio hiyo inachomeka. Kila mapepo na majini walizowekewa zinachanganyikiwa, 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 zinaachilia mara moja. Leo ni kuachilia, leo ni kuachilia, leo ni kuachilia. Vita sio vyake, vita ni vya Bwana. Vita haya, anga inaachiliwa, anga inaachiliwa, na tumbo linaachiliwa. Moja, nimeshika mateka, nimeshika mateka, nimeshika mateka, nimeshika mateka. Toka haraka, chukua mizigo yako, chukua mizigo yako, chukua mizigo yako, chukua mizigo yako, harakisha, chukua, harakisha, chukua. In the name of Jesus. Hiyo hiyo moto, hiyo hiyo moto, hiyo hiyo moto inachoma, hiyo hiyo moto inachoma, hiyo hiyo moto inachoma, hiyo mizimu inachomeka, hiyo mizimu inachomeka, hiyo mizimu inachomeka, hizo mapepo zinachomeka, hizo moto, hiyo miguu ibebe moto. Haya sasa ndio hiyo, hiyo hiyo mnachomeka, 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 hiyo hiyo mnachomeka. Power, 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 power. Hiyo hiyo moto, hamwezi kaa kokote, hiyo tumbo haiwezi kaa, hamwezi kaa kwa hiyo tumbo. Leo mnaondoka chini makaka, unaondoka uliyejificha ndani, sasa unaondoka, ninakupiga sasa. Name of Jesus, power in the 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 name of Jesus. Achia yako. In the name of Jesus. Inafika mwisho, hii vita vinafika mwisho, na kulipua, na kulipua, na kulipua, na kulipua, na kulipua. Achilia mara moja, achilia mwili wake, achilia anga yake, achilia familia yake, achilia wazazi wake, achilia wadogo zake, na achilia moto, na achilia moto, na achilia moto. Nafanya msako, naingia mpaka huko, nafanya msako huko, ndio huo msako, ndio huo msako, ndio huo msako, ndio huo msako. Hiyo mizimu imeshikwa, hiyo mizimu imeshikwa, iliyokushikilia, iliyoshikilia anga yako, iliyoshikilia maisha yako. Rabazakatalabosaya, in the name of Jesus, ninachanganya mite hiyo mizimu, hiyo mizimu inalipuliwa, inalipuliwa, inalipuliwa. Fire, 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 fire. Hiyo ni moto, hiyo ni moto, hiyo ni moto. Unatembelea nyumbani kwake akiwa mjini na kijijini mnatembea. Sasa naachilia moto, sasa naachilia moto, sasa naachilia moto, na wana nguvu na malizana na nyinyi. Leo nategua mitego, mitego inateguliwa, mitego inateguliwa, mitego ni watoto wake, ninafungua anga